Child maintenance ina deal venye both parents wata provide basic needs za mtoto kabla. Ni aje? Poa sana, uko busy? Niko break. Kuna boys wetu walishikwa jana, story na bond huwaje? Enda kwa YouTube channel yangu utapata info. Asanti sana, acha nicheki.
Too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa upitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss bail and bond. Kwa hii video tuta discuss bail and bond ni nini, types za bail and bond na factors kuu to consider ndio ujue kama itapeana bail and bond. Pia uta discuss surety ni nini. Msee akipewa bail inamaanisha amekuwa ordered na koti a deposit pesa kotini in exchange of his freedom. Nayo akipewa bond inamaanisha amekuwa ordered na koti a deposit security either ikiwa na surety ama bila surety in exchange of his freedom instead ya kulipa cash. Security inaweza kuwa title deed, logbook, payslip na zingine koti ita allow. Hiyo security lazima ikuwe verified, confirm kama ni genuine na kama ni sufficient kucover bond amount. Article 49(1)(h) ya Constitution inapeana arrested person right ya kuachiliwa na bail ama bond unless kuna compelling reasons za kufanya usipewe. Pay your bail ama bond inafaa kuwa reasonable. Types za bail and bond applications ni kadhaa. Ya kwanza ni bail at the police station. Police for standing orders zinalikuwa ya OCS kuachilia msee amearestiwa na minor charges na bail unless akona grounds za kubelieve akiachilia huyo msee hata pia kotini. Ya pili ni bail pending trial. Hii apply wakati umekuwa arraigned kotini. Ukinyimwa unaweza apply tena ukiappear kotini. Ya tatu ni bail pending appeal. Hii apply wakati msee amepatikana guilty na koti na ana apply hii bail ama bond pending hearing of the appeal. Hii pia on exceptional cases na lazima uonyeshe appeal yako iko na high chances of success. Ya nne ni anticipatory bail. Ukipewa hii bail hufai kuarestiwa but unafaa kucooperate na investigating authorities. Article 49(1)(h) ya Constitution inasema unaweza nyimwa bail ama bond kupatikana kuna compelling reasons. Ndio koti ijue kama kuna compelling reasons, kuna factors ina consider. Some of these factors ni: ya kwanza ni strength ya prosecution case. An accused person hafai kuwa subjected to pretrial detention kama evidence yenye iko against him ni weak. Ya pili, consider kama accused amewahi breach terms za bail ama bond before. Kama amewahi breach itakuwa ngumu kupewa. Ya tatu ni uwezekano wa accused kuinterfere na witnesses. Kama kuna uwezekano, koti itampea conditions ku make sure atainterfere na witnesses. Kama ni impossible, itakuwa justifiable kwa koti kumnyima bail ama bond. Factors zingine koti consider ni need ya kukeep peace, kuprotect the accused na kuprotect the victim and many others. Surety ni msee ana guarantee koti ata make sure accused ana attend koti na ata comply na bail ama bond terms. Msee akitaka kutolewa ka surety lazima amake an application kotini. Hiyo time ya application ni lazima accused akuwe kotini. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I will see you in the next one.